Msimu huu wa mahindi kwanza, watu wengi wamelima, ingawa tulipata changamoto ya mvua mwaka huu kidogo, mvua ilisuasua, lakini tunashukuru Mungu, hata hivyo mahindi yapo, na tunahitaji sana sana serikali inunue tena mahindi msimu huu ili wananchi warudi tena shambani. Lakini pia watu wanategemea sio tu shamba liendelee au biashara ya kilimo iendelee, watu wanasomesha kupitia mahindi, watu wanaendesha maisha yao mbalimbali kupitia shughuli za kilimo. Kwa hiyo kama serikali itanunua bidhaa, itanunua haya mazao, itakuwa imetusaidia sana wananchi wa kijiji cha Kakozi na wengine wanaotuzunguka, maana vijiji vyote jirani wanaotuzunguka na kutoka Zambia pia wanategemea maeneo haya pia kufanya biashara hii. Na kuja kwako watu wametegemea kwamba suluhu ya mwaka huu pia itakwenda sana mwaka jana. Kwa hiyo tutegemee sana kufanikiwa na mwaka huu pia watu waweze kunufaika na ununuzi wa mahindi.
Katika ziara yako ya kukagua eneo hili, hamu kubwa ya wananchi au wakulima wa wilaya ya Momba ni kuona kwamba NFRA inafungua msimu wa ununuzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo wananchi wanalisubiria sana ili waweze kuuza mazao yao hapa kwa soko la uhakika.
Tuwatake wenzetu wa NFRA, na nimetoa maelekezo kwamba watuletee sasa mpango uliopo kuhusiana na swala zima la ununuzi wa mahindi kwa msimu wa mwaka huu, kwa sababu jambo mojawapo kubwa ambalo nimekutana nao wakati naingia tu katika halmashauri ya Momba, jambo ambalo nimekutana nalo ni kuhusiana na ununuzi wa mahindi ya wananchi. Kwa hiyo ndio shida kubwa, na hata mwenyekiti wenu hapa amezungumza hiyo hoja kwamba sasa hivi wananchi wanachosubiri ni mahindi kuweza kununuliwa ili waweze kupata kipato waendelee na maisha. Kwa mimi ninawahakikishia kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kuwasaidia wakulima, imejidhatiti kuwasaidia wafugaji. Nina hakika siku sio nyingi tutapata maelezo ya kina, tutapata majibu ya uhakika kuhusiana na mpango uliowekwa mwaka huu wa ununuzi wa mahindi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waahidi tu ndani ya kipindi cha wiki moja ijayo tutakuwa tumepata majibu juu ya lini hasa serikali au mpango gani ambao serikali umeweka kuhusiana na swala zima la ununuzi wa mahindi katika mkoa wa Songwe. Tuwe na subira wakati jambo hilo tunalifanyia kazi, na siku sio nyingi tutawaletea majibu na serikali itatoa mpango uliopo mwaka huu katika kuhakikisha kwamba mahindi ya wakulima yananunuliwa. Kako.
UFM kutoka